Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi cha Faidika. Leo katika kipindi cha Faidika nitakuletea faida moja kubwa sana ambayo watu wengi tunajua lazima ipatikane shambani au uwe na shamba kubwa ndo ufanye vitu kama hivi. Lakini mimi nimeshare na wewe, nimependa kushare na wewe sehemu ndogo tu ya eneo. Hapa ni nyumbani, nyumbani kwa mtu kabisa, kama unavyoona kuna nyumba, lakini kuna kisehemu kidogo tu hiki ambacho nimetakiwa ni share na wewe mtazamaji. Hapa hii ni nyanya kama unavyoiona, nimepanda nyumbani tu kwenye eneo hili. Sasa nikaona nisiwe na choyo, mtu anaweza kusema ngoja nikatafute shamba huko sijui nini, na tayari ishazaa matunda nyumbani tu, na nyingine tayari nishakula. Kama mnavyoona matunda haya hapa. Hii ni nyanya mtazamaji, kama unavyoiona, nyanya kubwa kabisa hii hapa, muda wote naweza kuvuna. Pia vile vile na pilipili kama unavyoiona hii hapa imezaa. Eneo ni dogo kabisa, ina pilipili nyingi nyingi, hata nikihesabu zinafika karibu 30. Nikaona isiwe tabu, ngoja ni share na mtazamaji wangu. Kwa hiyo sio mpaka upate eneo kubwa sana kwamba ngoja nipate eneo kubwa nipate shamba ndio nikaweke miche yako. Lakini eneo ndogo tu la sehemu unapoishi. Cheki mimi hapo ni nyanya, hii ni pilipili, ule pale ni mchicha. Vile vile kuna kitu kingine nataka niwaelekeze. Sio mtu unasema mpaka nipate shamba kubwa, hapana. Mimi haya hapa ni makopo tu ambayo nimeyakata, ni makopo ya maji ya Uhai yale ambayo tunanunua dukani ya kutumia maji ya kunywa. Kama mnavyoyaona hapa, nimeyakata haya yote unavyoona ni makopo. Nimepanda mboga yangu hii kwenye makopo. Siku jamani nikikosa hela naweza kuchuma jani moja, la pili, tatu, mpaka nifike kule mwisho nishapata fungu la shilingi 300 ambayo tunalinunua sokoni. Hapo nakuwa nimebakiza kitunguu tu. Kwa hiyo usiwe mvivu, inabidi uwe mbunifu. Kwa mazingira ya mjini tunaishi sasa hivi maisha ni magumu. Lakini mimi hapa nikikosa hela yangu ya mboga shilingi 300, nikija hapa nyumbani tayari napata fungu hili moja la mboga kupitia makopo haya niliyopanda hapa nyumbani. Hivyo nikaona sio mbaya nikishare na nyinyi watazamaji wangu. Usitafute shamba kubwa, usitafute eneo kubwa, hata haya makopo kama una ndoo ambazo tayari ushazitumia, madishi yamepasuka, usiyatupe. Jaza mle udongo, weka vizuri, tafuta kimbolea. Vimbolea vipo maduka kibao kibao, unapanda iwe samadi, unaweza ukaweka na ukapata mboga kama hii na nyanya kama pale jinsi nilivyoonyesha. Kwa leo naomba niseme naishia hapa. Naomba tukutane katika kipindi kingine cha Faidika ambacho kinaruka katika platform zangu zile zile. Facebook Neema Mwakitwile, Instagram Neema Mwakitwile, TikTok Neema Mwakitwile na YouTube napatikana kwa jina la Mwakitwile TV. Msikose kusubscribe jamani. Nawapenda sana, kwaherini.